Katika mchezaji mashabiki ambao sisi tunamtaka ni Fei Toto.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hivi tuendelee kuzungumza michezo, mambo ni mengi kweli kweli. Nipo na ndugu yangu hapa, my brother from another mother, Mandala Lucifer, mtaalamu kweli kweli.
Niambie mwenyewe Singano.
Kama kaa.
Niambie mtaalamu Singano. Kipaji.
Mambo yanaenda bila shaka yote.
Jiandae mdogo wangu nikupeleke BBC.
BBC.
Ah, nakupeleka.
Ofa ipo.
Sanga la kukosa.
Ofa ipo kaka.
Ah, ofa ipo. Niachie mimi, niachie mimi. Sanga la kukosa. Ukiliona Irizar limetua Tanzania, ujue ni new model, basi la kisasa, sio used. Umeelewa vizuri? Ili uamini kwamba ile basi sio used. Angalia duniani. Tembea kila nchi, angalia timu nyingi duniani. Kila timu inatumia Irizar.
Mbele huko.
Nenda Man City wana Irizar, nenda Liverpool wana Irizar, nenda Arsenal wana Irizar. Afrika nzima, Afrika nzima, Afrika yote hii. Timu zenye Irizar timu hizo tatu. Afrika nzima. National, Azam na Simba. Afrika nzima timu zinazomiliki Irizar hizo. Na hili ni onyo, na muonya Ally Kamwe asije akamshauri injinia, akamshauri GSM akanunua Irizar. GSM atafilisika. Mimi nakwambia GSM akijisumu kuagiza Irizar anafilisika, anabaki na magodoro, anafilisika. Lile basi lina thamani kubwa. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Irizar ukipanda, yani mfano ile basi la Simba ukipanda, ukiandika pale ugali dagaa, kuna kimeza kinakuja hivi. Amna mantilie mle.
Eh?
Ah, mambo ya Ulaya hayo.
Wende basi nani Mandala basi.
Ukikaa kwenye basi unaandika ugali dagaa unakuja. Au ukija kama hujaupenda unarudisha hivi gam, unaandika chips kuku inakuja. Yaani kwenye siti pale. Kuna siti kama sofa zimekaa hivi. Basi la kisasa. Yaani kampuni ya Irizar alichokifanya, wameenda kukagua ndege jinsi zilivyo ndege. Wakaenda kukopi na kupesti kwenye ndege kutengeneza ile bodi lake. Gari ina sensi. Kwa mfano ikitokea ajali, labda bahati mbaya kuna gari imekosea njia imekuja uso kwa uso, inajiweka yenyewe pembeni, yani ina sensi, inakaa pembeni yenyewe. Basi lenye thamani. Kwa hiyo Ally Kamwe aache kuwadanganya watu kuhusu basi la Irizar. Na ukimuona mtu anakwambia basi la Simba ni used, huyo mtu atakuwa tumpeleke Mirembe akapimwe akili, sio mzima. Sio mzima. Ukimwona mtu yote anaongea anasema basi la Simba ni used, tumkamate tumpeleke Mirembe, sio mzima, anaweza akapiga watu mawe. Anaweza akapiga watu mawe hapa Tanzania. Tena kwa kitu sio kitu cha kukiunga mkono. Yanga watakao waheshimu na waipongeze Simba Sports Club. Sisi tunamiliki Irizar, wao wanamiliki malisho ya ng'ombe. Sisi tunamiliki Irizar, wao wanamiliki parking ya magari. Sisi tunamiliki Irizar, wao wanamiliki dampo.
Nini?
Vitu vili tofauti dampo.
Inaitwaje? Inaitwaje gari?
Sikiliza, Jayrutty aliwaita waandishi siku hiyo akaahidi. Narudia, aliwaita waandishi, hata nyinyi Sanga TV mlikuwepo. Aliwaahidi kwamba naipa Simba, namletea mchezaji Simba na ileta Irizar. Hakuita tena waandishi, tunaona basi.
Na magari.
Lakini wewe hapo Sanga, umuulize Sanga. Pale Jangwani ushaenda mara 7, kila kukicha na kamera, uwanja unajengwa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Mpaka leo hii naamini mkiitwa nyinyi hamuendi, mmesusa. Maana kila siku mnaitwa uwanja ujengwe, uwanja ujengwe. Sasa Yanga waache hizi chuki. Umeelewa vizuri? Sisi wenyewe Simba kuna kitu Yanga kikifanya tunakipongeza. Kitu kizuri kama hiki watakuwa Yanga waje apongeze, kwa sababu Simba amekuja kuiheshimisha ligi ya Tanzania. Katika ligi za Afrika, ligi mbili tu ambazo hizo timu zinatumia basi aina ya Irizar. Yaani ligi inapandishwa na thamani na vitu vingi kuanzia mabasi, wachezaji, umeona? Basi tunatumia basi zuri. Na taarifa ambazo mimi ninazo za chini kumsikia Mediari soon, Simba tunatarajia kuletwa ndege.
Eh?
Yeah. Airbus, Simba Sports Club Airbus. Tunapita juu hivi na ndege yetu. Na ile ndege inaandikwa mwenye wivu ajinyonge.
Ally Kamwe kuposti posti sana, wivu ndio unamsumbua.
Wivu, Ally Kamwe ana wivu. Nisikilize. Katika watu wenye wivu, Ally Kamwe ana wivu. Na tumewapiga KO, huu msimu tumewapiga KO hizo. KO ya kwanza goli la Chama, KO ya pili Irizar. Ally Kamwe alithibitisha kwenye umma, alisema kwamba basi la Simba Irizar na uwanja utaanza kuisha uwanja kabla ya basi. Leo hii tukitoka hapo twende na kamera yako, twende pale kwenye uwanja wao. Twende Jangwani tukaangalie.
Tukaangalie maendeleo.
Tukaangalie maendeleo ya uwanja. Tufanye Priska akatumia AI. Yule Priska tufanye akatumia AI, twendeni wenyewe na kamera Tukashuhudie.
Tukashuhudie pale.
Kweli uwanja tayari. Sasa hivi wako wapi? Wana Yanga kaeni mkijua. Narudia. Hiki kipindi cha kampeni Yanga kutengeneza uwanja wake sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Hakuna, haiwezekani.
Haiwezekani.
Yanga kutengeneza uwanja sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Mpaka unaingia kaburini hautaona uwanja wa Yanga. Hata mazoezi hautouona kamwe, kamwe. Mpaka unaingia kaburini hautoshuhudia uwanja wa Yanga mpaka unakufa. Yanga kutengeneza uwanja wake sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Hakuna, haiwezekani.
Haiwezekani.
Yanga kutengeneza uwanja sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Mpaka unaingia kaburini hautaona uwanja wa Yanga. Hata mazoezi hautouona kamwe, kamwe. Mpaka unaingia kaburini hautoshuhudia uwanja wa Yanga mpaka unakufa. Narudia, mpaka unaingia kaburini hautoshuhudia hata uwanja wa mazoezi. Yanga hautojenga uwanja. Watamasiana uwanja nini? Watamasiana uwanja.
Mwamba Jayrutty bwana.
Anatumia tata utakuwa na uwanja.
Bwana uje uruti huu akutunza sana sisi.
Nisikilize kwanza. Tumpongeze Mohamed Dewji kwanza. Utashangaa kwa nini? Tajiri Mohamed tunampongeza kwa sababu Mo ndio tajiri pekee anopenda maendeleo ya Simba. Anayapendaje maendeleo ya Simba? Hauwezi ukamfananisha na GSM hata siku moja. Don't compare GSM and Mo, vitu vili tofauti. Nakupa kuna kitu hiki ukielewe. Turudi Yanga. Yanga leo hii wakitangaza tenda kutengeneza kisima, lazima jina la GSM muone nani anagombea kutengeneza kisima. Yanga akitangaza tenda kutengeneza uwanja, jina la GSM lazima ulione. Kutengeneza jezi, jina lazima ulione. Madhara yake ni nini? Madhara yake anajitengenezea umaarufu peke yake kwamba kila kitu afanye nini yeye. Anajua lazima nikigombea napita mimi. Na ndio maana leo hii Singano mimi nakwambia, Yanga kuna tajiri zaidi ya GSM. Kuna tajiri gani mwingine? Nani taja? Taja, ukitaja nakupa simu yangu hapa. Shika. Shika uende nayo.
Simu.
Nenda nayo ya kwako.
Yaani kama ilivyo Simba pale.
Narudia, Yanga wana tajiri zaidi ya GSM. Kama na mwingine mtaje simu yako. Yanga ndio klabu inakuja kufa maskini. Katika klabu anakuja kufa maskini mpaka jezi atashindwa kutengeneza Yanga.
Kwani Simba pale
kwa kumwendekeza tajiri mmoja. Turudi Simba. Njoo Simba kidogo uone. Kipindi Mo, yani kipindi Simba tunatafuta mzabuni ya kutengeneza jezi. Jina la Mo liliona? Alipo. Wewe unajua kwa nini Mo hajagombea? Au Mo anashindwa kutengeneza jezi? Mo alifikiria nikiweka jina langu kwenye kugombea kutengeneza jezi, wana Simba na nikubali, nitachaguliwa tena mimi. Ili kupisha maendeleo, matajiri tu wengi, nijiweke pembeni, wagombea tu wengine. Leo hii Mo kujiweka pembeni, watu kugombea tukashinda nani? Jayrutty. Faida yake nini? Faida yake Simba anakuwa na matajiri wengi. Leo hii Simba tunamuimba Mo na nani? Na Jayrutty. Simba na matajiri wangapi? Wawili wenye nguvu. Ni akili kubwa anayotumia nani? Mohamed Dewji. Simba ndio tajiri, klabu tajiri. Ina Mo, ina Jayrutty na bado matajiri wengine wanakuja. Waangalie Yanga sasa hivi. Waone.
Yanga anategemea mtu mmoja.
Nani mtaje? Simu simegea kwako, taja. Leo hii GSM afe, nani anabeba Yanga? Nani? Yatima. Yanga yatima. Hakuna klabu yatima Tanzania kama Yanga. Leo hii GSM aondoke, nani anabeba Yanga? Nani?
Simba akiondoka
Na ndio maana Yanga ndio klabu inaongoza kutia aibu, kuombaomba kwenye bakuli. Na ndio basi lao lishai kuandikwa changia Yanga 15556. Yanga anatia aibu. Hakuna klabu itakuja kutia aibu kwenye nchi kama Yanga. Yanga maskini.
Simba mnatamba.
Sisi matajiri wawili. Eliza limeingia, ndege inakuja. Yaani aibu yao. Yaani ndege inakuja, Eliza ndio hilo hapo tunatamba tena.
Mpewe nini?
Tupewe nini wala Simba? Na kuna kitu nikupe siri. Jayrutty ana mpango. Yaani Jayrutty ana mpango. Kila matawi ya Simba, yani kila tawi la Simba makubwa yanayo support wanunuliwe Yutom. Hiki kitu nimekupa wewe. Siri hili kwa siri, sio mimi siwezi kuficha hapa. Sio mimi Jayrutty. Kasema kila tawi la Simba lenye nguvu, mpira pesa, nisikilize vizuri, wekundu wa Terminal, wale wakali wa VIP, yale makundi yenye nguvu ambayo anajitolea kila mechi wanaenda. Jayrutty, na hapa siri ndugu zangu, anataka nunue Yutom kwa kila kundi. Siri yo. Mimi sio nimekupa siri au wawili.
Kwa sasa hivi ukiwa mgeni.
Kwa hiyo mwanangu Shabani mpira pesa, jiandaa kupokea Yutom kutoka kwa tajiri. Wekundu wa Terminal mwanangu Kigumi, jiandaa Yutom. Wakali wa VIPB, subiria Yutom. Wekundu wa Chalinze, subiri Yutom baba. Jayrutty, tunataka sisi tuheshimike kwa sababu katika vilabu, nisikilize. Katika vilabu vyenye thamani kubwa Afrika, Ukitoa National, ukitoa Mamelodi, inayofuata Simba. Ndio klabu zenye thamani kubwa inayofuata Simba. Tunajitengenezea thamani zaidi. Ndio maana tunaleta manini mairiza, mandege yanakuja. Kwa hiyo sisi tuna enjoy.
Mwanachama mwenzenu mmoja kaika ama mshabiki wa Simba Mwinde anasema kama ni used basi wao halitaki.
Hayo maoni yake nani? Yaani Muhindi kaingia kwenye mtego. Muhindi kitu sio kijua, angeniuliza kwanza mimi nimueleweshe. Yanga wengi kwanza washamba. Yaani asilimia kubwa watu wa Yanga magari hawajui. Yaani kama nakupa hiyo elimu. Na ndio maana wanaingia mitandaoni wanaongea vitu wasiovijua. Mashabiki watu wa Yanga asilimia kubwa wanamiliki baskeli. Hawajui magari, magari hawajui. Na ndio maana wanalopoka tu used used. Gari used haliwezi kuwa new model. Gari kishakuwa new model kuipata used inakuwa ni kazi. Na ndio maana inakuwa ina thamani. Umeona V8 ile pale, umeona? Hiyo umeona umeme. Zile Nissan new model macho ya panzi. Haiwezi kuikuta used kwa sababu new model. Lakini ukikuta nini lile VX la zamani likija used lina miaka 10 na umeelewa vizuri. Kwa hiyo huyu Muhindi kaingia kwenye mkenge.
Mtego.
Kajazwa kwenye mfumo wa Yanga, kajaa Yanga anatumia, na hii ndio tabia ya Yanga ilivyo. Yanga ana tabia moja, ngoja nikupe siri sasa leo. Nakupa siri. Miraji mimi kuniita pale station. Mandala. Katika shabiki wa Simba Yanga wanamfuatilia na kunakili maneno yake ni wewe. Na katika mashabiki wa Simba Yanga wanaogopa, wewe anakuogopa. Mimi nikampuuza Miraji siku ile bana. Nikamwambia Miraji una nini wewe? Wewe unaniambia vipi? Mimi ni nani? Mimi ni nani mpaka Yanga? Kweli alichokisema. Yanga wanaumizwa vichwa na mashabiki wa Simba. Na ndio maana leo Yanga wote wanadili na ajenda ya nani? Ya Muhindi. Wakati ni shabiki tu kaongea katoa maoni yake. Umeelewa vizuri? Shabiki tu katoa nini? Maoni yake. Yanga wao ni hasara kumwita shabiki kutumia chochote ili mada kutoa nje ya reli. Walijaribu mimi kunitoa nje ya reli lakini wameshindwa. Wameshindwa. Walijaribu kunitoa nje ya reli. Kumbe ile kabineti ilitengenezwa ndani ya klabu.
Kwa Muhindi
Mimi eti Mandala nionekane mimi snitch, nimewashtukia. Wameshindwa. Shindwa katika jina la Yesu.
Lakini umeomba msamaha.
Na mimi simuomba wala Simba zangu. Ila baadaye nisikize, nimeomba wala Simba zangu.
Kili kusema msamaha.
Nimeomba wala Simba zangu.
Wakusamehe.
Nimeomba msamaha nisamehe. Ila baada ya kufanya explore and arrangement, baada ya kufanya operation, explorer, kuchunguza nikaja kugundua kumbe operation imepangwa ndani. Oh, huyu Mandala tunampataje? Tumtengenezee kuna tangazo la kutangaza magari. Tangazo liko wapi? Mpaka sasa hivi. Hicho walitoa mimi nje ya reli. Yanga na wale mashabiki, yani mashabiki wa Yanga waoga, wanatuogopa sana sisi. Kazi wanayo msimu huu.
Lucifer.
Niambie.
Mambo ni mengi kweli kweli. Usajili hamjapoa bado.
Mambo mengi. Sisi usajili, ngoja nikwambie. Sisi tumeacha ule ushamba kumsajili mchezaji ambaye anamtaka shabiki. Kama hujui labda. Katika mchezaji mashabiki ambaye sisi tunamtaka ni Feitoto. Lakini nisikilize. Simba tumeacha ushamba kumsajili mchezaji ambaye sisi mashabiki tunamtaka. Tukisema tusajili mchezaji ambaye mashabiki tunamtaka, angesajiliwa nani? Feitoto. Simba sasa tumebadilisha mfumo, wanamsikiliza kocha. Ndio maana Steve Barker alivyokuja tu akaambia unamtaka nani? Akaikuwa Feitoto na Chama. Steve Barker akasema mimi namtaka huyu Chama. Umeelewa vizuri? Akaja Chama. Lakini kama Steve Barker angemtaka Feitoto, hakuna timu Tanzania kuizuia Simba kumpata Feitoto.
Kumbe wenyewe tu ndo kocha ndo akumhitaji.
Simba, Steve Barker aseme amtake Mayele, hakuna timu Tanzania kumzuia Mayele asije Simba.
Huyu Fisto na milioni 100 bana Mandala.
Steve Barker akisema anamtaka Aziz Ki, hakuna timu Tanzania kuizuia Simba kumchukua Aziz Ki.
Simba mna hiyo pesa Mandala.
Mimi sasa nakwambia, lakini tumeacha ule ushamba kusikiliza maoni ya mashabiki. Tunamwangalia Steve Barker anataka nini. Umeelewa vizuri? Leo hii kija proposal bwana. Steve Barker akisema namtaka namba 9 Mayele, asubuhi tunamuona mapema.
Huyu Mayele huyu.
Mapema. Yanga wamefilisika, hawana hela. Hawana kitu. Yanga wanataka mrudishe Mayele, huku wasio hivyo wamemchukua Didosa. Oh, lipia kadi ya wanachama. Oh, lipia kadi ya wanachama. Kumbe lengo lao mrudishe Mayele.
Bosi Steve akipiga simu kwa bosi tu bana.
Namtaka Mayele. Hakuna mtu akuzuia asije Simba.
Akisema Faisal.
Ya sasa yule bana anakuja asubuhi tunamuona bana. Taji, yani Steve Barker tu akiongea. Sasa wao Yanga salama yao. Yaani salama yao. Waombe Steve Barker simfikirie Mayele.
Basi.
Waombe. Waombe Steve Barker simfikirie Aziz Ki. Waombe. Sisi nao kupa. Sisi tunataka tuingie mkenge tumchukue Pacome. Sisi.
Kama unakumbuka msimu uliopita Pacome alikimbia Jangwani na kujificha kwao. Kwa sababu Simba tulionyesha nia ya kumtaka Pacome. Akakataa kusaini Yanga. Steve Barker akamkataa Pacome. Ndio sababu ya Pacome kurudi kusaini tena Yanga. Hiyo siri nimekupa sasa.
Kumbe kwa mnamhitaji Pacome.
Ah, wewe unajua nini? Pacome alikimbia hapa Tanzania kama unakumbuka msimu uliopita. Yanga kwa anamtafuta kaenda wapi kaenda wapi. Simba anaonyesha nia ya kumtaka Pacome. Kakimbia kaenda kujificha kwao huko. Baada ya Steve Barker kumkataa, karudi Yanga kasaini.
Kwa mnamhitaji tena.
Hatumtaki. Sasa tutaka wachezaji wazee.
Lucifer Mandala.
Wachezaji wanapanda tata, migongo inawauma si wa nini?
Bwana nakushukuru sana.
Nashukuru.
Bwana mtaalamu wewe.
Niambie.
Mara mwisho kufanya interview ni ile uliyopokea bahasha.
Achana na mambo ya bahasha.
Sasa leo.
Nisikilize. Yanga kama wajui, wanatuhofia sisi mashabiki wa Simba. Yani mimi umeona mimi kwa najiona mdogo sana, kumbe najadiliwa kwenye kamati kuu kwa nitengeneze shoti. Achana nayo mambo.
Sawa. Sasa bana mtaalamu, wewe ni dereva mzuri sana mabasi na ni dereva mzuri sana pia barabarani.
Ndio.
Bana Simba Jayrutty ameshusha gari aina ya Irizar. Imefika Tanzania. Watu wanaliponda kusema used, mara Simba wamepigwa pale, si sawa kuleta basi used. Nimekutana na wewe mtaalamu, naomba unichambulie kwanza Irizar namna ulivyoliona.
Kwanza hapa wanaosema lile basi used wasikilize vizuri kwa umakini sana. Tena wanazidi kujizalilisha kwa watu si ambao tunaojua mabasi. Na ndio maana hata Daudi Yanga aliamka juzi akazungumza, imewauma. Unajua sisi wanachama, sisi machizi magari. Ukitujia kwenye ushabiki wa magari, maana huko kwenye magari kama unavyoona mpira, magari yana ushabiki. Yaani jinsi mimi nilivyoona mapenzi ya magari kama unavyoona ninavyoipenda Simba. Kwa hiyo umeingia kwenye sekta yetu kwenye ushabiki wa magari. Na anajisikia vibaya watu wanapopotosha umma. Unaposikia gari lolote, magari yana matoleo, umeelewa? Inawezekana gari likatua leo bandarini kutoka nje, lakini likawa sio toleo la miaka hii, likawa labda miaka 7 nyuma au 10 na kuendelea. Kweli magari used yanakuja Tanzania, ila kutokana na hilo toleo la gari husika. Ila kuna kipindi kuna gari unaziona hizo gari zinazobamba na thamani yake inakuwa kubwa. Tuongelee mfano kama zile, tuongelee kama hizi V8. Tunaona V8 sasa hivi inaenda mwaka wa 4, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo V8 zinaweza zikaja used kwa sababu tayari zishakaa muda mrefu. Turudi kidogo basic ndani. Kuna zile Costa kama mnazijua. Costa zimeanza kutengenezwa mwaka 1970. Costa ya kwanza kuzaliwa inaitwa 2H. Umeelewa vizuri eh? Lakini ukiangalia zinafanana za sasa hivi. Ikaja Costa ya pili 14B, ikaja 12H, ikaja 1HDT. Zikaja Costa hapa katikati new model zinaitwa 24, zile mayai zile. Umeelewa? Sasa hivi Costa ya mwisho kufika ambayo Costa huwezi kuikuta used. Nisikize vizuri. Costa ya mwisho kufika Tanzania na haiwezi kuwa used. Kama unaangalia msafara wa rais au msafara wa viongozi utaiona kuna Costa moja kama nyeupe, zile ni V8 inauzwa milioni 150, gari ya thamani. Kwa hiyo ile gari huwezi kuikuta used hapa Tanzania, na kama kuna mtu kaileta haiwezi kuwa nini used. Ndio tunarudi kwenye mabasi. Mabasi kweli hapa kizamani kweli kuna Isuzu, kuna Volvo, kuna zile Scania, Marco Polo zile Spanda Class, kuna Torino, watoto hazijui. Mabasi ya kizamani hayo. Katikati akaingia Mchina, akaja hizi nini hizi Yutong, zikaja hizi Aiga, umeelewa? Scania akaja kutoa basi new model zinaitwa G7, G7. Umeelewa vizuri? Baada ya kutoa G7 ndio amekuja kuingia ubia na kampuni ya Irizar. Hii kampuni ya Irizar ni kampuni mpya duniani. Nisikilize basi. So anasema used. Kampuni ya Irizar ni kampuni mpya ya mabasi duniani. Hii ni mashine. Yaani hii Irizar ni bodi. Unaposikia Irizar ni bodi. Lakini wameingia ubia na kampuni mbili za kutengeneza mashine. Kampuni ya Benz na kampuni ya Scania. Nisikilize na hapa elimu yari kama sikiliza. Wewe kama hujui magari sikiliza. Unaposikia Irizar ni kampuni ya basi ambayo inatengeneza bodi, wameingia ubia na kampuni hizo mbili za kutengeneza injini, Benz na Scania. Na ndio maana kuna Irizar unaweza kuikuta na mashine ya Benz ambayo kama ya Azam. Alafu unaweza kukuta Irizar na mashine ya Scania ambayo kama ya Simba au kama zile za Katalama. Umenisikia vizuri? Ni Scania. Na mashine ilikuwa kwenye gari ya Simba inaitwa G8, G8. Elimu sasa hapo mdogo wangu. Hadi kama hawezi kuja hivyo vitu.
Havijui hivi.
Elimu ya magari uwe nayo. Mashine ya kwenye basi la Simba inaitwa G8 Scania. Mashine kwenye basi la Azam ni Benzi. Umeelewa vizuri? Tafsiri yake ni nini?
Kwamba haya mabasi ukiliona Irizar limetua Tanzania, ujue ni new model, basi la kisasa, sio used. Umeelewa vizuri? Ili uamini kwamba ile basi sio used. Angalia duniani.